Karibu mtazamaji wa Namareche TV, ni siku nyingine tena ambapo leo tumemtembelea mwanamama, ni mwenyekiti kwenye kikundi ambacho kipo chini ya Namareche Foundation. Tunakwenda kusikiliza nini ambacho yeye anafanya katika uwekezaji ambao amejiwekezea hapa nyumbani kwake. Kubwa zaidi ninachokifahamu mimi ni kwamba yeye ni mfugaji, lakini tazama nini ambacho yeye anafuga na ujue mambo mengi ambayo anapitia katika changamoto, faida na mambo mengi ambayo yeye amejikwamua katika uwekezaji wake. Habari mama?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, unaitwa nani?
Naitwa Specioza Murusha, ni mjasiriamali mdogo mdogo na mwekezaji katika vikundi tofauti vya Namareche ambavyo ni vya vikoba.
Ndio. Ndio.
Hapa ni nyumbani kwangu, kuna shughuli kadhaa ambazo nazifanya, nadhani uende karibia 90% ya shughuli zangu nafanya hapa hapa nyumbani. Nafuga ng'ombe, nafuga kuku, nafuga mbwa, nafuga samaki, nafuga mbuzi, pia nina kiduka niko nacho na maisha mengine yanaendelea.
Ndio. Sawa, mtazamaji anataka kujua na kufahamu katika yote ambayo wewe unayafanya na umeamua kuyafanya, ni faida zipi ambazo unazipitia?
Kiukweli kwa faida napata faida kwa kweli. Ningekuwa sipati faida nisingekuwa naendelea. Manake na ng'ombe wale nakamua napata maziwa ya kutosha, sio chini ya lita 30 kwa siku.
Ndio.
Nina kuku pia wa nyama nafuga kama kuku 1500. Nadhani kwa asilimia kubwa ya watu wanaofuga wakisikia kuku 1500 wanajua nini unafanya. Kwa hiyo faida ipo. Pia nazalisha mbwa, pia nauza watoto wa mbwa. Na pia kuna samaki, nafuga samaki pia huwa nauza. Na hata haya maua unayoyaona sometimes huwa watu wanapiga picha wananilipa. Na pia nina kiduka huko nauza vinywaji, napata pia hela. Kwa hiyo sijutii, napata. Nikisema sipati sio kweli.
Kweli.
Ndio.
Je, ni changamoto zipi ambazo unazipitia katika biashara zako zozote za ufugaji ili mwingine aweze kufahamu na umewezaje kujikwamua kwenye hizo changamoto?
Ndio. Changamoto zipo. Hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikaenda straight. Changamoto zipo. Kwa mfano kwenye kufuga unakuta labda majani ni ya shida, au kijana ameacha kazi ghafla, au maziwa ni mengi, wa soko nalipataje? Hizo zote napambana nazo kwa sababu nina muda sasa napata wateja, nafikia stage sasa nafuata hata wateja wangu mmoja mmoja ndani ya nyumba, nauza, yanaendeka.
Ndio.
Kuhusu swala la mvulana labda akiacha kazi, kiukweli huwa nafanya mwenyewe kwa sababu naweza kufanya.
Ndio.
Ndio.
Hongera.
Asante.
Ni nini hasa ambacho unahitaji kuambia watu wengine ambao wanakutazama muda huu ili na wao waweze kujifunza kupitia Maisha na Uwekezaji chini ya Foundation ya Namareche Foundation? Maana wewe ndio kitu pekee ambacho kimekufanya hadi leo umeweza kufanya miradi hii ya ufugaji. Washawishi na wengine ili waweze kutamani.
Kikubwa ni kutokata tamaa, na pia kitu kingine ni kufuatilia, kwa sababu umeanzisha, unatakiwa wewe pia mwenyewe ufuatilie kwa karibu, kwa sababu hivi vitu ukitaka visimame sio vya kumwachia mtu. At least kwa 95% kama inawezekana kuwepo, ni bora ukawepo ukaona nini kinafanyika na nini kimefanyaje ili upate alternative mapema, kuliko ukimwachia mtu hata ikitokea kuna shida inakuwa ni ngumu kurecover. Kwa hiyo maana hiyo unaweza ukapata hasara isiyokuwa na maana yoyote. Kwa maana hiyo mimi kikubwa nawaambia wasikate tamaa, watu wapambane. Ukipambana kweli unapata, lakini huwezi kuwa unajilaumu tu hiki hakifanyiki wakati umekaa, lakini ukifanya kweli unapata. Kupata kupo, hasara zipo, lakini ukipambana nadhani hauwezi kushindwa na kitu. Ndio, ndio.
Asante. Nadhani tumemsikia vizuri mama alivyoelezea, lakini swali la mwisho kwake au maoni ya mwisho kwake, je, Namareche Foundation ni sehemu sahihi kwa kufanya uwekezaji? Na je, unawaambia nini wale wengine ambao wanatamani kuwekeza lakini wanashindwa au wanaogopa huenda kipato ni kikubwa cha uwekezaji alafu wao mfuko wao hauwezi kukidhi mahitaji ya kufanya uwekezaji?
Hapana. Mimi ninachojua Namareche siwezi kusema sana kwa sababu hata mimi nimepata faida. Kuna kikundi nilikuwepo nikawekeza, nimepata hela ambayo hata mimi mwenyewe sikutarajia. Kwa sababu ile hela sio kwamba niliipata kwa pamoja. Nilikuwa nikiwekeza kidogo kidogo, mwisho wa siku nimepata kikubwa. Namshukuru Mungu na naishukuru Namareche. Ninachotaka kuwashauri watu ni kwamba waamini kwamba vitu hela yao itakuwa sehemu salama. Kwa sababu unaona ni mfuko ambao tayari ni foundation imesajiliwa kiasi kwamba hakuna ubabaifu.
Kwa maana hiyo hata kama kuna haki yako haiwezi kupotea.
Ndio.
Kwa maana hiyo mimi nawasihi sana kina mama, kwa sababu wengi tunajuana kwamba biashara zetu ni ndogo ndogo. Kwa maana hiyo kuna haja ya kuwa kila unachokipata wekeza, matunda utayaona mwisho.
Ndio.
Kweli kabisa utakuja kufurahi. Mimi mwenyewe niliwekeza mwanzoni kwa naweka kama natania, lakini mwisho wa siku nimekuja kutoka na kitu kikubwa ambacho hata nikikuonyesha nilichofanya utashangaa kabisa.
Ndio. Asante.
Asante.
Mtazamaji wa Namareche TV, moja kwa moja umesikiliza yale ambayo ni wewe na mimi tunahitaji kujifunza zaidi kwenye uwekezaji, lakini hatujasalia hapo. Tutakwenda kutazama miradi yote ambayo mama amezungumza katika biashara zake za ufugaji ili tuweze kujifunza na kuona kile ambacho yeye amezungumza na faida ambazo anazipata kupitia uwekezaji chini ya foundation ya Mareche Foundation. Ungana nami ukajue nini hasa ambacho amekizungumzia hapa kwa vitendo, ujionee yale ambayo yote ametuambia mambo mazuri. Tunakupenda sana, endelea kusalia kutazama Namareche TV.